Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua ya kufanya siku ya kesi. Dua ya kufanya siku ya kesi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah utafanya dua hii iwapo hiyo kesi haukufanya kweli, unasingiziwa. Ila kama itakuwa umefanya kweli, hii dua hii itakurudia mwenyewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ni vipi utafanya hiyo dua? Unatakiwa siku ya kesi ukishafika mahali husika pa kusikilizwa hiyo kesi, iwe ni kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, kwa chifu au mahakamani, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya hiyo kesi haijaanza kusomwa au kusikilizwa, unatakiwa kwanza kabisa muda huo uwe na udhu. Ukisha kuwa na udhu, unatakiwa ufanye istighfara, umwombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya mara 100. Kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zaidi ya mara 100. Kisha utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ya Latifu kwa idadi ya mara 129. Baada ya hapo utaanza kisomo kifuatacho. Utaenda Suratul Hashri aya ya 22 mpaka ya 24, utairudia mara 7. Suratul Hashri aya ya 22 mpaka ya 24. Kisha utaenda Suratul Namli, Suratul Namli aya ya 74 pia utairudia kwa idadi ya mara 7. Kisha utaenda Suratul Qasas, Suratul Qasas aya ya 70 pia utairudia kwa idadi ya mara 7. Kisha utaenda Suratul Quraish, utaenda Suratul Quraish utairudia kwa idadi ya mara 7. Pia Ayatul Kursiyu utairudia kwa idadi ya mara 7. Suratul Kadri nzima utairudia kwa idadi ya mara 7. Kisha utaenda Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas utairudia kwa idadi ya mara 7. Suratul Falaq utairudia kwa idadi ya mara 7. Suratul Nas pia utairudia kwa idadi ya mara 7. Baada ya hapo Utaleta uradi huu ufuatao kwa idadi ya mara tatu. Allahumma khalibul amri, Allahumma khalibul amri, Allahumma khalibul amri. Utairudia kwa idadi ya mara tatu. Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha utatia nia yako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natakiwa utafute nafasi ukiwa peke yako, usiwe unabuguziwa na watu wakikuzungumzisha, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hiyo kesi utakuwa umesingiziwa, unaonewa, unafanyiwa hujuma, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utashinda kesi hiyo insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.